Amen. Na ndio maana anasema mimi nawanyeshea mvua wema na wa. Kama Mungu angekuwa ni gaidi, angekata kitongoji, hiki ni cha watakatifu, hiki ni cha wenye dhambi, wenye mema ndio ambao wangepata mema. Lakini Mungu sio dhalimu, anawapatia vilivyokuwa vyema wanaokosea na wanaomcha. Na wale wanaokosea anawavumilia, anajua ipo siku moja watabadilika. Na ndio maana unaweza kuona jambazi wa leo akawa ni mcha Mungu wa kesho, changudoa wa leo akawa ni mcha Mungu wa kesho, mwizi wa leo akawa ni mhubiri wa kesho. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Ambaye hafai leo, kesho mbele za Mungu akafaa. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Ni kwa nini mpaka ameweza kufanya? Kwa sababu ndani ya moyo wa Mungu kuna huruma. Rehema za Mungu zimeendelea kuwa juu yake. Adui akitaka kumwangamiza, Mungu anamwekea mkingo, anasema huyu ni mtoto wangu, ninajua ananiuzi kwa sasa, lakini atabadilika. Haleluya. Sasa anabadilika mtu wa namna gani? Sikiliza kwa makini sana, sikiliza ninachokwambia. Anabadilika mtu ambaye mwenye nia ya kubadilika. Kuna mtu mwingine anaweza kuishi maisha fulani, anafanya matendo fulani, lakini ndani ya moyo wake hapendi kufanya vile, bali anajikuta anafanya, anatamani abadilike, lakini hawezi kubadilika mwenyewe. Huyo ndio mtu ambao Mungu anamwangalia. Sio kama neno ambacho Mungu anachokuelewesha. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anamwangalia, na huyo ndio mtu ambao Mungu anajaa ndani mwake huruma na rehema, kwa sababu ameona ndani ya kilindi cha moyo wake, ameona na tamani abadilike, ameona na tamani afanye yaliyokuwa mazuri, ameona na tamani amche Mungu, lakini anajikuta afanye. Paulo anasema lile ambalo natotaka kufanya sifanyi, bali lile ambalo sitaki kuifanya ndilo nalifanya. Kwa sababu nini? Ndani ya mwanadamu kuna dhambi ambayo imekaa ndani yake. Hakuna dhambi mpya ambayo umeianzisha wewe, bali wewe unatimiza dhambi ambayo iko ndani mwako. Elewa ambacho Mungu alikuwa anakufundisha. Hakuna dhambi mpya ambayo umeianzisha, hata kama ufanye vituko vya namna gani, hata kama ufanye anasa za namna gani, wewe si ambao umeanza, bali ni ile dhambi kaao ndani yako ndiyo iliyokusurutisha. Haleluya. Tunapookolewa, Mungu anaondoa ile dhambi inayokaa ndani mwetu, anaweka roho ya kumcha Mungu ndani. Amen. Na ndio maana anasema tulipookolewa, dhambi zetu zilitupwa mbali. Halo? Dhambi zetu zilitupwa wapi? Mbali. Huwezi kusema unamcha Mungu wakati ndani mwako kuna huruka ya dhambi. Never. Mafahali wawili hawezi kuishi.
Sehemu moja.
Sielewa. Falme mbili haziwezi kuishi. Nuru na giza haiwezi kuishi. Kama giza ndio kubwa, nuru inaondoka, inakaa pembeni. Kwa ndani mwako kuna baki. Kama nuru ndio kubwa, giza linaondoka, kuna baki nuru ndani mwako. Sio tumeelewana? Unga mkono kama neno ambacho nachokuelewesha. Amen. Kwa lazima ujikague ndani mwako kuna nini?